Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hawa watu wamerudiana.
Mondi na ZARI, Mi nahisi hata ile kama wanasema ni sini co-parenting, si kushirikiana wazazi, sidhani kama inafikia kiwango hiki sasa.
Eh?
Hiki ndo naweza kusema hata Mange Kimambi akisimama akasema kwamba ZARI unajirahisi au DIAMOND unajirahisi, naweza nikasema ni kweli, kwa sababu mbona wamepitiza mipaka sasa eh?
Hawa watu bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mapenzi yamerudi na inawezekana hizi stori za kwamba Dark Stallion ameshafukuzwa na ZARI zikawa na ukweli ndani yake.
Okay. Se?
Unajua, mimi jana katika pitapita yangu nikakutana na mtu ametoa ujumbe mrefu kwelikweli kwamba Dark Stallion bwana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na ZARI the Boss Lady, yule mpenzi mpya na wa ZARI yule jamaa fulani hivi mweusi, ndio maana hata ZARI akaamua naye kumuita Dark Stallion.
Okay. Yep.
Kwa sasa Dark Stallion watu wanasema alikuwa kwenye mapenzi na ZARI, ni kweli.
Okay.
Na lakini ZARI ndo alikuwa anamwezesha yule jamaa kwa kila kitu. Yaani wanavyodai watu, ndio maana tulikuwa tunaona anatumia magari ya ZARI, akiendesha anaendesha magari ya ZARI, picha zile zote ambazo akipiga unakuta anapiga ndani kwa ZARI.
Wanavyodai watu. Okay. Sawa sawa. Sawa.
Unaona, kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ZARI alimpenda yeye kama yeye, na hakutaka labda mtu mwenye pesa na nini na vitu kama vile.
Okay. Yep.
Sasa baada ya DIAMOND bwana kuwa ameenda South Africa, na nukuu maneno jamani ambayo jana mimi nilikutana nayo kwenye mitandao kwamba baada ya DIAMOND kwenda South Africa na DIAMOND akaonyesha nia ya kutaka kurudiana na ZARI, basi yule jamaa ikabidi atimuliwe kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni tegemezi na kwa ZARI.
Sawa. Kwa ZARI.
Na ZARI DIAMOND anataka kurudi, alafu DIAMOND ni mtu ambaye anajiweza, anajiweza kwa kila kitu, so akamhudumia.
Manake anaweza akamhudumia.
Kwa ZARI bwana akaamua yule jamaa ampige chini, amtimue. Ndio maana hata hawa ZARI Nation hawa, timu ZARI hawa wamekuwa wakali. Kuna mtu mmoja jana akaweza kucomment kwamba jamani, acheni kumposti nani DIAMOND, mpostini nani shemeji yenu Dark Stallion.
Diamond. Shemeji yenu.
Wakamtukana sana, wakamwambia pumbavu, nenda ukamposti mwenyewe kwenye page yako.
Posti page yako.
Kwa hiyo unaweza kuona hawa watu mbona wamebadilika ghafla, mbona yule mtu ambaye walikuwa wanasema oh, huyu shemeji yetu tunampenda, handsome, sijui nini, DIAMOND hana hata sura, sijui nini, amechoka, amechakaa.
Ghafla yani.
Mbona sasa hivi yule mtu hawamtaki? Wanasema eti nenda ukamposti kwenye page yako, hatutaki hapa, sijui jinga jinga. Wamekuwa ni watu ambao wamebadilika ghafla.
Wamekuwa wakali ghafla.
Unaona, sasa ZARI Nation ni moja kati ya page ambayo ZARI waga anatembelea hapo sana.
Yep.
Mtu mmoja jana kwa Together akasema kwamba msilolijua ni kwamba yule nani ZARI Nation hiyo page ni ya ZARI mwenyewe.
Sawa sawa.
Anaimiliki ZARI mwenyewe, lakini huenda hatujui kwa sababu hizi ni mitandao.
Yep.
Kuna mafekelo wanasema mafekelo zile account fake na nini, so hatujui.
Kweli kweli kabisa.
Au huenda huyu mtu ambaye anacontrol hii account ni rafiki yake sana na ZARI wa karibu.
Wa karibu.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kinakuwa kinajulikana.
Okay?
Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa na hii team ZARI na hatujui wametoa wapi, lakini ni picha sasa hivi.
Sawa.
Na kitu kikubwa ambacho mimi kwanza nilianza kuangalia kwa sababu hii picha ni ya zamani au ya sasa hivi, nikaanza kuangalia msuko wa nywele, lakini vile vile na tattoo.
Msuko. Mimi nimeangalia, mimi cha kwanza nilichoangalia ni kwa sababu hizo style za kusuka DIAMOND ashasuka sana.
Ndio.
Nimeangalia ile tattoo ile, kuna shingoni hapo kuna tattoo fulani kama vile ya sini kama kanyota fulani hivi.
Kasta fulani.
Hasa ile tattoo amechora wakiwa wameshaachana na ZARI. Umeona kwa maana yake picha kama hizi, hii picha ya hivi ya kusogeleana hivi, maana yake yani ZARI mimi moja kwa moja nikajua hii picha ni mpya na nikajua kwamba ni mambo ya weekend ya jana Jumamosi na leo Jumapili leo, kwa maana yake mambo ya weekend burudani nini ya wakote.
Na Jumapili leo. Watu wanalala pamoja hawa.
Kwa maana sisi tukasema kwamba hatuna cha kusema kwamba si ni nini hawa watu ndio wamerudiana.
Wanalala pamoja. Yaani mimi hiyo point hiyo.
Wapo pamoja, wamelala pamoja, wanaamka pamoja. Mimi kitu kingine nachosema kwamba DIAMOND alikuwa tu anamvutia upepo mwanamke. Anasema huyu anijui mimi. Mimi nataka je nivutie mwezi mzima nikae South Africa.
Au unajua alafu unajua nini?
Nione sasa kama atanikataa.
Mimi nahisi hata DIAMOND amefanya hivi ili kuthibitishia walimwengu kwamba bwana yeye hakuna anachoshindwa. Kwa sababu unajua ZARI alisema mimi siwezi kurudiana naye.
Okay? Siwezi kurudiana naye, si nini?
Siwezi kurudiana naye. Kwa hiyo DIAMOND labda anataka kuonesha kwamba bwana hapana.
Kwa na wale watu wanasema kwamba DIAMOND ya kwamba DIAMOND kaachwa, si nini nini, ZARI aliamua kumwacha.
Hapana, hizo zilikuwa ni hasira tu. Wanaibika.
DIAMOND yeye mwenyewe alisema kwamba ipo siku nikipata muda nikienda South Africa mwezi moja lazima atakaa kwenye mstari.
Mtoto kakaa.
Naye kaingia kweli South Africa katulia kule, sasa hivi Asivyo hata mwezi hujaisha, lakini tunaweza kuona mabadiliko kwa spidi.
Au ndo hata wazazi, au ni kawaida ya wazazi kulea watoto ndo wanakuwa hivi?
Ndugu yangu, sasa yule mpenzi wake na ZARI anajisikiaje?
Wewe si una mtoto nje, yule mzazi mwenzako aga.
Sina mtoto nje ndugu yangu. Unataka kunichafua. Lakini yani unajua labda unajua watu wanaota labda kurudiana ndio ukaona mapicha picha kama haya.
Yeah, kweli kweli.
Unaona kwamba wameanza, yani maelewano yamerudi.
Sasa unaona hata kipindi kile ambapo Sallam SK amepost zile picha, jinsi ambavyo Diamond alikuwa amemshika ZARI.
Yeah. Amemshika, yani unajua kwa kwanza kwa kujiamini. Unajua yani sio kwamba Diamond kwanza ni kama vile mtu fulani haofii sina mpenzi.
Yeah.
Umeona kwamba sina mpenzi yeyote sasa hivi. Na ZARI pia anaamua anafanya hivyo kwamba naye sina mpenzi sasa hivi, na kuona najiachia kwa
Au ZARI aliambiwa kapungue kwanza eti.
kupungua. Umeongea wewe ndugu yangu, timu waja kumind timu ZARI. Umeona? Kwa uenda Diamond, unajua
Alafu inawezekana kapungue kwanza, nataka kamodomodo nini?
sometime huenda hata pia ndugu akina Koshamte, Mama Dangote pia wanaona sema kwa nini sasa unaona mwanangu unatangatanga, wanawake wengi wanawake wengi wanakuwa kama vile luka njia, wengine wanakuja kwako kwa sababu wanaona kitu fulani, unaona kwamba Diamond ana jina, Diamond asivyo ana pesa, kwa hiyo nikiwa naye Diamond masuala ya kupata chochote ni mapema sana, unaona.
Wanaona mwanamke wa kufaa. Wewe ni mtu fulani.
Alafu asivyo Diamond umeshapata watoto, sio kwamba unatafuta mwanamke upate mtoto, ila unatafuta mwanamke ambaye atakusaidia kuwezesha kuendelea yaani kiuchumi.
Ila mimi nikwambie, moja kati ya watu ambao nawaamini sana wakitoa kitu chochote kuhusiana na ZARI, taarifa ya ZARI, ni hawa timu ZARI.
Okay. Ya timu ZARI.
Na sasa hivi ukiona Daktari wamempotezea kabisa na wanamsifia sana Diamond, kwamba Diamond akiwa na ZARI, Diamond labda akipiga picha na ZARI, wanasifia sana.
Okay.
Jua hapa kuna kitu.
Jiulize mara mbili mbili.
Jiulize mara mbili mbili. Na ukiona pia Juma Lokole kabadilika, kaanza kumsifia sana ZARI, jua kuna kitu.
Huenda kwa maana yake wale watu ambao wale waliokuwa wanamuongea Diamond si nani wataweka sura zao. Kwa sababu hapa ni aibu. Hapa ndo Diamond kashafanikiwa, ndo tunasema kwamba inaonekana ameenda kutimiza kitu fulani. Umeona ameenda kukamilisha kitu sasa ambacho watu walikuwa wanasema haiwezekani, ZARI amesha move on. ZARI mwenyewe alikuwa anasema haiwezekani. Hizi picha ya mapozi haya unaona sasa ni watu kama wametoka sehemu kwenda kula bata nini, kwamba leo weekend jioni tutaenda sehemu fulani tukapumzike. Wanakula bata, wanakula maisha. Wewe unahisi hapa unaweza kawa mchungaji akarudi Bongo, Diamond akarudi na ZARI Bosede rasmi. Inawezekana kabisa huu mwezi ukaja kuisha.
Na kama jamaa kanunua private jet, watoto wanakuja wamekaa pale siti za mbele.
Huu mwezi ukaja wanakuja wanakaa watoto wako pale wanashangilia, unaona. Huu mwezi ukuja kuisha hizi siku 30 ambazo sema nenda atakuwa South Africa, mambo yote yanakuwa ameshaisha, anakuja ZARI na familia kiujumla.
Mengi tutaona. Tutaona mengi. Tutaona mengi.
Tutaona mengi sana kiukweli. Kwa maana yake acha tuseme hizi siku ambazo zimebaki kukamilisha mwezi, tuone itakuwaje.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.